Shiloh International Ministry Njombe. Prophet Bishop Mlokozi.
Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Ni mwaka mwingine na wakati mwingine, wasaa mwingine, majira mengine, neema nyingine, utukufu mwingine. Haijalishi tunakutana nini, lakini bado Mungu ni Mungu wa wema wa yote hapa duniani. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya somo hili ambalo linakuja. Asante kwa ajili ya utukufu wako na baraka zako na neema yako na nguvu zako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mara nyingi nimekuwa nikifundisha masomo yanayohusiana na Alfa, yaani mwezi wa kwanza. Tumekutana na mambo mengi. Wengi wamekuwa wakiona kuwa mwezi wa kwanza ni mwezi wa baraa, ni mwezi wa kupeleka watoto shule, ni mwezi wengine wanabadilisha majengo, wengine wanakuwa ni kwa ajili ya kuweza kulipa bili za nyumba, bili za pahala ambako nakofanyia kazi. Ni vizuri kila mmoja kwa mtazamo wake. Sasa mwezi wa kwanza ni mwezi ambao una vitu vingi ambavyo tunavyokutana navyo, lakini mwezi wa kwanza ni mwezi wa mwanzo wa miezi yote. Sasa mwezi wa miezi mingine ni mzaliwa wa kwanza. Sasa mzaliwa wa kwanza hajawahi kupita mahala pepesi hata siku moja, atapita mahala pagumu. Lakini pia mzaliwa wa kwanza atakutana na vitu vingi. Mzaliwa wa kwanza ni msingi wa kila kitu. Sasa kibiblia, tunaye mzaliwa wa kwanza wa vitu vyote, yeye anaitwa Alfa na Omega. Katika kitabu cha nyaraka za mitume Paulo amemzungumza vizuri mzaliwa wa kwanza katika kitabu cha Wakolosai 1 pale mstari wake tukianza mstari wake wa 13 itakuwa vema, lakini mimi naomba niende kwenye mstari wake wa, acha nianze mstari wa 16. Anasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa ajili yake. Naye amekuwa kabla ya vitu vyote. Oh my God. Na vitu vyote ushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha vitu vyote, na vitu vyote ushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo. Sasa neno mwanzo ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Mzaliwa wa kwanza katika yote, ni mzaliwa wa kwanza. Lakini pia Waefeso 2, Waefeso 2, nataka twende pamoja katika maandiko yote ili niweze kukuwekea taratibu zote. Napoanza kushuka niweze kushuka katika mazingira ambayo yatakuwa sasa wewe kidogo uweze kupata picha nzuri. Katika Efeso 2 mstari wake wa 20 anasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Kwa maana hiyo mwezi wa kwanza ni msingi wa nguzo 11. Tuombe nisikilize vizuri. Wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wanafunzi 12. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12, ukisoma kitabu cha Ufunuo 20, 21, ukisoma kitabu cha Ufunuo 21 utaona kumewekwa misingi 12 kuanzia mstari wake wa 13, mstari wake wa 14, Wacha tusome mstari wake 13. Anasema kwamba upande wa mashariki mlango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12. Na katika ule msingi majina 12 ya wale mitume kumi na wangapi? 10 na wale wanakondoo. Wanakondoo. Majina 12 ya wale mitume, 12 ya mwana kondoo. Sasa chukua ile misingi, jumulisha na sisi kuwa tumeketi juu ya misingi ya mitume. Hivyo. Sasa mwezi wa kwanza ni mzaliwa wa kwanza, na kama ni mzaliwa wa kwanza ni msingi wa vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kwalo, ili tuweze kuona kila ambacho kilichokusudiwa kwa ajili ya yale yote yaliyo mema. Sasa kawaida ya msingi ukishaukosea, jengo linalojengwa juu litaharibika. Na hapa nalizungumzia jengo ambalo ni jengo la ghorofa. Sasa tuangalie pia Mathayo 7. Nataka niweke msingi wa maandiko fulani ili tuweze kupata picha ya kitu fulani. Katika Mathayo 7 kuanzia mstari wake 24 tuweze kupata kitu kizuri ambacho kitakuwa ni cha baraka sana, na imani utabarikiwa sana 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 sana. Katika kitabu cha Mathayo 7:24, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya hufananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi robo shikatolika ndarabazai. Neno msingi, msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Oh my God. Kama utakuwa Biblia yako unayo hapo, weka mstari. Katika mstari wa 26 anasema kwamba na kila alisikiaye maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu roboza aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Orobosika ya nderi kambande. Nisikilize vizuri, mwana wa ufalme, mtu wa Mungu unayenipata hapa ulipo. Aliyejenga nyumba juu ya msingi, juu ya ule mwamba. Kumbuka Yesu anaitwa ni jiwe kuu la pembeni, mwamba imara, rabadosika yando. Aliyejenga juu ya msingi ni yule aliyefata kanuni za Kristo, ni yule aliyefata kanuni za Kristo. Ni mwaka mpya tumeingia, ni mwaka, ni kweli tumeuita majina mengi. Wengi wameita mwaka wa ushindi, wengi wameita mwaka wa baraka, wengi wameita mwaka wa kufuka visima, wengi wameita mwaka sijua majibu, wengi wameita mwaka wa nuru. Lakini naomba nisikilize, mwaka unaweza ukauita majina mengi, lakini usipofata kanuni zake hauwezi ukaendana na ule mwaka. Kanuni za mwaka ni kufata kanuni za Mungu anazozitaka kwalo, kwa sababu Mungu ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu wa kanuni, ni Mungu wa amri, ni Mungu wa maagano. Sasa usipofata kanuni za agano analolitaka Mungu, hauwezi ukafikia kila ambacho anachokitaka. Katika Kutoka 12 mstari wa kwanza na mstari wa pili anasema kwamba Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kwa maana hiyo, mwezi wa kwanza ukifuatilia vizuri, mfano mimi naomba niweke ni mfano, ni mfano tu, ni mfano tu, ni mfano tu, ni mfano robo zika, ni mfano. Sisi tumeiweka hivi kwamba mwezi huu wa kwanza hatuwezi tukaingia kwenye mwaka bila kufanya agano. Kwa hiyo tukaona mwaka tuuteke.
Rika ya mbando. Tukaona mwaka tuutekeje, tukaweka sadaka kwa sehemu tu, kwa sehemu tu. Ukisoma hiyo Kutoka 12 utaangalia kuanzia mstari ambako nimeishia na kuendelea, utaona kila ambacho kilichofanyika kuweza kuteka na kuweza kukamata. Siku zote ukitaka kuteka mwanamke, sasa wamama mtanisamehe, huwezi ukaenda kumwoa mwanamke na maneno. Huwezi ukaenda kumchukua mtoto wa watu ukamweka ndani bila fedha, bila kupeleka zawadi kwa wazazi. Ile tunaita mali, lakini mara nyingi mimi naita ni zawadi, kwa sababu huwezi ukalipa gharama za yule mtoto zote ukaziweka sawa. Sasa wacha mimi nikupe mfano kidogo tu, mfano wa sisi ambacho tumeona kwamba kinafaa kuweza kuuteka mwaka, tukaona wacha tuweke hivi kadri Mungu alivyotongoza. Tumeweka sadaka ya agano ya kuuteka mwaka. Tumeweka sadaka ya shukrani, yani mwaka mzima Mungu amekutengenezea vitu, amekulinda, amekupa neema. Umekutana na mengi lakini amekupa neema. Tukasema kwamba tunapofanya crossover kutoka mwaka kwenda mwaka mwingine, wacha tuweke shukrani. Hiyo ni sadaka ya pili. Sadaka ya tatu tukaweka kitu ambacho kinaitwa sadaka ya afya, yani afya yako vile ulivyo, wacha umpatie Mungu kwa ajili ya afya, yani kuingia na kutoka, yani umetoka katika mwaka umeingia katika mwaka mwingine. Hiyo ni sadaka ya tatu. Lakini pia sadaka ya nne tukasema hapana, hauwezi ukawa hivi hivi bila connection. Connection inaenda na kitu kinaitwa kibali. Kwa tukaweka sadaka kibali. Sadaka ngapi hiyo? Sadaka ya nne. Sadaka ya tano, baada ya kutoka kwenye sadaka ya nne tukaona si vema, wacha tukaweke sadaka hii. Na hivi vitu, nisikilizeni watu wa Mungu, nisikilizeni kabisa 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 kabisa. Watu wengi wametaka kwenda jinsi wanavyotaka, lakini misingi yao hawajaitengeneza vile ambavyo inavyohitajika. Sasa tunapoenda kwenye hii sadaka ambayo nataka kwenda kuitamka, naomba nisikilize vizuri kabisa, ili jambo litakusaidia kwenye maisha ya kwako. Hizi sadaka nazozitamka mimi nimesema ni mfano katika upande wa kwangu. Sasa sijajua wewe ni kitu gani ambacho umekitengeneza kwa ajili ya kuweza kuteka mwaka. Sadaka ya kwanza nimetamka agano, sadaka ya pili afya, sadaka ya tatu kibali, sadaka ya tatu kibali, lakini sadaka ya nne shukrani, lakini sadaka ya tano ni maendeleo huenda ya mahala ambako unapokuwa upo, ya maendeleo mahala ambako unapokuwa upo kwenye ile madhabahu yako unayokuwa nayo. Sasa hizi sadaka yawezekana isiwe lazima kwako. Mimi nimejaribu kutoa mfano kwa ajili ya kuweza kuliweka hili somo kwa sababu linafikia watu wengi. Baada ya kuweza kuwa tumeweka hivyo, Mungu akanipanulia wiku la hili somo kwamba msingi anayekuwa anajenga nyumba mmoja anaijenga kwenye mazingira mengi. Msingi ule kwa upana wangu wa ufahamu nikaona kwamba anayejenga mmoja anakuwa na vitu vifuatavyo. Wajenzi, kama wewe ni mjenzi unanisikiliza, ule msingi unavyojengwa haijalishi kwa uelewa wangu sasa. Moja, kuna kitu kinaitwa mawe. Ule ni msingi unajengwa mawe. Lakini namba mbili, kuna kitu kinaitwa mchanga. Mchanga. Lakini namba tatu, kuna kitu ambacho kinaitwa simenti. Lakini pia namba nne, kuna maji. Kuna maji. Lakini namba tano, kama kuna kitu kwa nimekisahau basi nao unaweza kuongezea, lakini mimi kuna vitu vitano kwa nimeviweka hapa. Kuna nondo. Kuna nondo. Nondo. Sasa twende taratibu. Huenda mawe ni sadaka yetu huenda ya agano. Kama nisikilize vizuri mtu wa Mungu. Lakini pia mchanga yawezekana ni sadaka yetu ya shukrani. Ya shukrani. Lakini huenda simenti yawezekana ni sadaka yetu ya afya. Ya afya. Lakini maji yawezekana ni sadaka yetu ya kibali. Kibali. Lakini nondo yawezekana huenda Ni sadaka yetu ya maendeleo, maendeleo katika eneo husika la eneo ambalo huko kwenye kanisa ulilopo. Robozi ikaambandoza. Sasa huu msingi, wewe umeingia kwenye mwaka na umejidai, na ni kweli kabisa umeshangilia, umechoma na matairi barabarani, lakini hivi vitu hujafanya chochote. Kumbuka hapa tuna miezi 12. Kwa hiyo tumeanza na mwezi mmoja. Kwa hiyo miezi 11 inaketi kwenye mwezi mmoja. Kwa maana hiyo nguzo 11 zinahitajika ziketi ndani ya nguzo moja iliyoko chini. Wale wajenzi mnaelewa, ukikosa simenti sidhani kama utatengeneza vizuri msingi. Ukikosa mawe sidhani kama utatengeneza vizuri msingi unapotaka kujenga ghorofa. Ukikosa nondo sidhani kama utaweza kutengeneza vizuri msingi ambao utakuwa imara kwa ajili ya kuweza kuendeleza ghorofa linalopanda. Ni uelewa wangu, yawezekana wewe unavyojenga msingi wa nyumba kuna namna unavyojenga. Mimi nimejaribu kuleta uelewa wangu ili somo liweze kueleweka vizuri. Sasa naomba nisikilize. Mistake inayokuja kufanyika kutoweza kuushika mwaka kwa agano ni pale endapo katika hivi vitu vitano, kwa sehemu tu, kwa sehemu tu, watu wa Mungu, ni kwa sehemu tu. Huenda umekosea, hujapeleka mchanga, utakapoweka udongo mvua ikanyesha, ni hatari sana, msingi utabomoka. Lakini yawezekana ukakosa nondo, gulofa ukataka kulinyanyua bila nondo, utakapotaka kunyanyua ile gulofa, hili gulofa halitoenda. Yawezekana wakati unanyanyua gulofa lako, huenda huna maji, unataka kuniambia utaweka mate kuweza kujenga huo msingi? Hivi vitu yawezekana usivifanye na yawezekana usivitimilize kwa hesabu. Huenda agano, tukisoma vizuri Agano la Kale, ukienda Hesabu 15 utaona sadaka zilizokuwa zinatolewa. Lakini pia kuna sadaka moja huwa inanifurahisha sana ya Ibrahim wakati anampeleka mtoto wake, na ile sadaka aliyokuwa anaipeleka ile ilikuwa ni sadaka ya kiwango cha hali ya juu sana, kwenda kusikiliza kwanza Mungu alichomwambia. Lakini sehemu nyingine Mungu anasema ninaliangalia agano langu. Oh my God. Sadaka nimekuwa nikiangalia mtu mwingine, unaweza kumwambia toa sadaka ya agano, anachukua 500 au anachukua 200 au anachukua 1000. Hivi unaweza ukaoa mwanamke kwa shilingi buku? Twende taratibu. Yaani leo mrembo kapendeza, macho kiangalia utafikiri sijui ni nini. Yaani kaenda saluni kajipodoa, alafu unaenda kumoa kwa buku moja kwa moja na kwa ngumu. Kwa maana hiyo Mungu wako aliyekupatia pumzi, ambaye kakupatia mwaka, utaenda kumpatia buku? Hiyo nimeweka alama ya kujiuliza, kajiulize wewe. Mungu amekupa mwaka mzima, umeingia kwenye mwaka mwingine, utampatia shilingi 2000? Mungu amekupa afya, yaani ukienda hospitali kuna wengine mguu haupo, utumbo haupo, sijui bandama haipo, mwingine sijui kiungo gani kimetolewa. Unataka kuniambia hiyo afya aliyokupa, unatembea, unapumua, ulimi unao, unapanda na kushuka, utamshukuru kwa shilingi jelo? Kwa Kiswahili cha vijana mtaani, acha na mimi nikitumia hivyo. Kibali, unataka kuniambia maisha ya leo, kwa sababu tunaenda kwa connection, ni binti hujaolewa, hauna kibali, wanaume wakija wanakuangalia siku mbili mahusiano yameharibika. Mwanaume unakuja unazungumza naye, mnapeana appointment, kila kitu kinaeleweka, mnasema tutakuja kutambulisha kwa wazazi, wiki ya kwanza ya pili, mwaka wa maisha hakuna. Mwisho mwa siku Mungu amekupatia kibali. Lazima hawa huna kibali, nataka kutengeneza kibali, utampa Mungu nini? Maendeleo moja ni kuliendeleza huduma, ni kuendeleza kanisa au ni kuendeleza huduma mahali uliko, lakini pia ni wewe kujitengenezea mazingira, kuwa na sadaka ya kujiendeleza wewe kwenye maisha yako. Utampatia Mungu kiasi gani? Nimejaribu kuiweka hivyo, alafu naweka dash dash, wewe ukajibu. Okay, hivi vitu kama unakuwa hujavitimiliza vyema, huenda contract atakwambia ili jengo msingi wake unahitajika mawe tilipu 5. Tilipu 5 huenda tuzipigie mahesabu kwenye tilipu 5, tuseme huenda haya magari anayeleta mawe kila tilipu moja tuseme huenda ni shilingi 80,000. Kwa 80 mara 5 inakuja huenda 400,000. Taomba nisikilize mtu wa Mungu, twende vizuri kwa hesabu hii. Ama mambo ya kuwa tunadanganyana juu juu juu. Oh, pokea mwaka. No, lazima tupige vizuri hesabu, twende vizuri. Kwa maana hiyo, tilipu za mawe zinahitajika wenda tuseme hizo. Alafu wewe umepeleka katilipu kamoja.
Alafu namwambia fundi, wewe endelea, endelea, kila jambo litakuwa sawa. No, itakuwa ngumu. Mchanga tuseme na wenyewe zinahitajika tilipu 4, na zenyewe huenda ni shilingi 80,000 80,000. Tuseme na zenyewe hivi inahitajika 400,000. Alafu namwambia fundi, wewe peleka tilipu sijui ngapi, peleka tilipu 3, vitabomoka unavyovijenga, vitaweza kueleweka. Twende taratibu. Simenti inahitajika huenda mifuko 80. 80. Sasa mfuko mmoja wa simenti nimesahau bei, wacha mimi ni ukadirie niseme mfuko mmoja wa simenti huenda ni shilingi 40,000. Huenda ni shilingi 40,000. Sasa sijui kidogo nimesahau mfuko wa simenti. Inahitajika mfuko 80. Inakuja milioni 3 nadhani na 200,000 kama nitakuwa sijakosea kwa hesabu ya haraka haraka. Ehe. Kibali tuseme ni maji. Maji tuseme idara ya maji wamekufungia maji, au yale maji huenda unanunua dumu moja shilingi huenda 200. Kwa hiyo zinahitajika dumu 200 msingi uweze kukamilika. Jamani, ni mfano tu. Dumu moja 200, alafu zinahitajika dumu 200. Tuko pamoja. Kwa hiyo tuchukue 200 mara 200, yani tufanye tu hivyo, ni mfano tu. Mara 200, tuseme 200 mara 200 inakuja kama shilingi 40,000. Alafu unamwambia fundi dumu 5 zinatosha tu, vitabomoka, havitoweza kufika na mata utaweza kuyajengea. Nondo tuseme zinahitajika nondo 200. Sasa na bei ya nondo pia kidogo nimesahau. Wewe na imani utakuwa unafahamu. Sasa wacha mimi nondo niweke nondo moja huenda shilingi wacha mimi niweke sasa bei yangu ambayo naweza nikaona pia na mimi ni uheni kwa ajili ya kuweza kujenga. Tuseme nondo moja ni 5,000. Sasa najua huenda anayejua bei atacheka, atasema 5,000. Sasa ndio hivyo mimi nimeweka hiyo. Mara 2,000 zinazohitajika mara 2,000, yani nondo 2,000. Ano, acha twende taratibu. Nondo 200 inakuja milioni 1. Ni mfano tu, ni mfano tu. Inakuja milioni 1. Alafu namwambia fundi nondo 20 zinatosha, vitabomoka. Sasa nimejaribu kukupa mfano. Sasa twende taratibu. Hivi vita nilivyopigia hesabu, chukua fedha yake ambayo uende ndo unahitajika uwe nayo, uipeleke madhabahuni kwa sehemu tu. Uende umwambie Mungu kwamba huu mwaka umenipa, huu mwaka ni wa kwangu, ninakutolea dhabihu kutengeneza msingi wa miezi mingine. Moja, Mungu ilinde familia yangu na mimi nisiugue. Tuna korona inatusumbua dunia nzima, taifa tofauti tofauti. Tuna HIV inatusumbua pande zote. Tuna mafua na vikohozi na vifua, tuna malaria zisizokatika, tuna typhoid, tuna UTI, tuna ajali ziko barabarani zimejaa, yani hizo ndo siseme. Tuko pamoja. Kwa hiyo sadaka naipeleka madhabahuni kwa sehemu tu, yani kwa sehemu tu, namwambia Mungu, nimekuja kufanya agano nawe. Nimeleta sadaka ya agano, nimeleta sadaka ya shukrani, nimeleta sadaka ya afya, nimeleta sadaka ya kibali, nimeleta sadaka sio ya maendeleo. Yawezekana kapo wenda na nyingine, ila mimi nimekupa mfano tu. Mtu wa Mungu, sikufichi na kuambia ukweli, unapotengeneza sadaka za hivi ni rahisi sana kumpuvu na kuweza kukutana na Mungu. Na imaanishi unapotoa sadaka umemaliza, maana yake zinakuwepo una sadaka nyingine za upendo kanisani, kuna sadaka za zaka, kuna sadaka sijui za nini, hivyo zinakuwepo katika madhabahu ya Bwana. Sasa unapojikuta hizi sadaka hujazitoa, naomba nisikilize vizuri. Kawaida ya msingi ambacho nimekuja kugundua, Yesu alipokufa akamimina damu, Mungu alimtuma ili tukombolewe kwalo kwa ajili ya kuliandaa kanisa la Agano Jipya kutoka Agano la Kale. Kwanza neno agano, neno agano. Kwa Mungu agano akaamua atoe mwanae wa pekee, yani Yesu Kristo, horobosika yando, ili yeye ndiye akafanyike kwanza msingi. Kwa hiyo lile agano akaona amtoe mwanae, damu imwagike, ili ndipo sisi tukombolewe.
Kwa maana hiyo, wewe usipotengeneza hivi ni hatari sana. Ule mwaka una kawaida kujitengeneza wenyewe. Yaani ni kama wewe hujatoa, alafu mwaka unasema okay, mimi nahitaji sadaka fulani. Utakuta kwenye familia kuna atakayetolewa ili kutengeneza msingi, na yawezekani kinachokisema sikielewe. Basi asipotolewa mmoja kwenye familia, kuna balaa zitakazoendelea kwenye familia ambazo zitakuwa ni tabu kubwa sana. Kwa nini najaribu kuyasema haya? Hebu angalia, tumemaliza mwaka, tumeingia kwenye mwaka mwingine. Angalia ajali zinazoendelea, angalia vifo vinavyoendelea, angalia magonjwa yanayoendelea, angalia tabu zinazoendelea, angalia ukosefu wa fedha unaoendelea, angalia matukio tofauti tofauti yanayoendelea. Lakini pia sehemu nyingine mvua hakuna. Kwa hiyo unakuta sasa, haijalishi wakati mwaka unaisha, tayari tulikuwa tuna changamoto, na wakati tumeingia kuna sehemu zina mvua, kuna sehemu hazina mvua. Sasa twende taratibu. Hizi ajali, hiyo ni mimi sasa kwa akili yangu. Yawezekana mwaka umesema okay, hamjanipa agano lile nalolitaka ili mimi niendelee kuwa juu yenu au mimi niweze kujiendesha. Kwa hiyo unalazimika ujitengeneze wenyewe ili ujifanyie agano wenyewe. Na agano la kibiblia huwa sijui kwa nini, ili liweze kutimilika liwe sahihi, make sure lazima iwepo damu. My God. Mwanamke ili azae mtoto aingie duniani lazima damu zimtoke. Lakini hivi Yesu ili sisi tukombolewe alilazimika atokwe na damu, damu ya ubavuni, damu ya kwenye kipaji cha uso, damu ya zile fimbo, damu ya kwenye viganja vyake viwili, damu ya kwenye miguu yake, damu. Ile damu ina siri kubwa. Kwa hiyo sasa ndipo sasa unapoona kwamba kama taifa halijafanya agano, wakati mwingine huenda la mwaka kuna vitu vitaendelea katika ulimwengu wa juu ya taifa. Yawezekana ile taifa letu, yawezekana ile taifa lingine. Okay, msipofanya hivyo, kawaida kama kawaida ya hivi vitu, si ni msingi nimeupigia hesabu, umeuona pale, lazima kuwepo kitu ambacho kitaweza kutengeneza msingi ili huu mwaka uweze kukaa. Yawezekana wewe hujafanya chochote katika ndani ya mwaka na unatamani kumpufu kufikia mahali pazuri. Nakwambia ukweli, hutoweza kufika kwenye hatima ya kile unachokitaka, tofauti na kufika mwezi wa tatu balaa, mwezi wa nne balaa, mwezi wa tano balaa, una appointment ya jambo fulani, huenda mwezi wa tisa balaa. Yani unashangaa kile kitu kinaharibika. Okay, ule mwezi unarudi kuambia mwezi wa tisa, kwa sababu lazima anayejenga akifika juu anajaribu kupima tena kuangalia, je, ninapopanda juu niko sawa na huku chini nilikuanzia? Kwa maana hiyo wa tisa unarudi kuuliza wa kwanza, vipi huyu jamaa kuna chochote alichokifanya? Kwa sababu lazima ule mwezi unapofika unauliza ule mwezi wa kwanza, anasema hakuna kufanya chochote, alichoma matairi barabarani na aliishia kunywa pombe ba na aliishia kula kitimoto. Oh, okay. Alafu mapigo ya ule mwezi yanakuja. Yanakujaje? Katika kitabu cha Ufunuo 12, ili jitu silipo alikufa. Wakati Yesu alipokufa mimi nilitegemea ndiye alitakufa, alikufa lipo. Linaitwaje? Sikia jina lake katika Ufunuo 12 mstari wa 7, lina majina mengi. Sikia. Anasema kulikuwa kuna vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Oh, jina la kwanza. Akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena kule mbinguni. Yule joka mkubwa, oh, sifa ya pili, kumbe lilikuwa mkubwa, Mungu wangu wa zamani. Kumbe sio waleo, ni wa zamani. Aitwaye na Ibilisi na Shetani, audanganyao ulimwengu wote. My God. Yani audanganyao ulimwengu wote, akatupa pamoja na nchi, na malaika zake wakatupa pamoja naye, wakatupa. Hapa sioni kwamba akafa, akatupa. Sasa sikia katika mstari wa 10 anasema kwamba nikasikia sauti kuu ukisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu. Oh. Kwa maana hiyo ile jitu wakati liko mbinguni kulikuwa kuna vita, na isi kama maana yake wokovu ulikaa pembeni ngumi wakati zinapigwa. Maana yake kinachokuja kujifunza hapa, sijui kama unaweza kujifunza. Unapokuwa kwenye vita vizito kuna hatari ya wokovu kaa pembeni. Okay, hilo tuliacha hivyo. B, na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki. Neno Rika ya ndorobozaya, neno mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Oh, linaenda linapanda, linasema okay, Kajuale amefika mwezi wa 9, lakini mwezi wa 9 unaniambia akufanya chochote katika ndani ya mwezi wa kwanza, na mwezi wa 6 na mwezi wa 9 ni wa kuzaa. Kwa hiyo ninaona Baba wa mbinguni ulikuwa umemwandalia gari, ulikuwa umemwandalia kumaliza ile nyumba yake, ulikuwa umemwandalia kumuunganisha na Juma kwenye ile kampuni ya ile juisi. Sasa mimi naenda kumharibia, nimemwandalia mapepo 200 ya muharibia, sifika hapo. Mungu anasema kama niliweza kumfanyia hivyo Ayubu, sembuse huyu Kajuna. Puu! Pigo linaenda. Lile kampuni hautoweza kufanya kwa sababu Biblia iko pale pale, neno la Mungu liko pale pale, kusudi la Mungu liko pale pale. Ninaomba nisikilize mtu wa Mungu ambao umepata nafasi kusikiliza kipindi hiki, ambao umepata nafasi kuona video hii, ambao umepata nafasi kuwa na audio hii. Maana yake ni kwamba pigo litakupata kwa sababu haukuweka msingi sahihi wa mwaka. Kwa hiyo maneno yako yatakuwa hivi: mwaka huu kwangu umekuwa mgumu, mwaka huu kwangu nimefiwafiwa sana, mwaka huu kwangu nimekatika mguu, mwaka huu kwangu nyumba yangu imeungua, mwaka huu kwa... Lazima hivi vitu tukutane navyo. Kwa nini? Au kutengeneza msingi sahihi. Na yawezekana tulikuita kwenye crossover, tukakuwekea na matangazo, tukakutumia na wajumbe, na neno la Mungu likakujia kwenye ndoto, likakwambia nenda kwenye kanisa la Kajuale, nenda kwenye kanisa la Nabii Frank Julius Kilawa, nenda kwenye kanisa la Juma, nenda kwenye kanisa la Prophet Mlokozi, nenda kwenye kanisa la Prophet Jacobo, nenda kanisa sijui la Prophet sijui Filibert. Haukwenda. Unaujaribu kusema ni maneno ya kwao, mimi mwaka nitaumalizia chumbani kwangu na mme wangu tukiwa tunafanya mapenzi. Sawa, endelea kufanya mapenzi, utaona mwisho wake. Kwa nini najaribu kuyasema haya? Watu wengi tumekuwa tukilani Januari. Hauwezi ukalani mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza akiharibika, watoto wote watakaofuata wataharibika. Mzaliwa wa kwanza akifanya vizuri, wanaokuja juu yake watafanya vizuri. Nisikilize nikwambie ambacho Mungu anasema nami leo. Usiulaani mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza utengeneze msingi. Msingi ufaa kuwa mwaminifu. Contractor kwambia kinahitajika. Yawezekana contractor sijui akawa Yesu, yawezekana contractor sijui akawa yupi. Akikwambia leta hiki leta, akikwambia fanya hiki fanya, kwa sababu anaelewa ukikosea gorofa hili litadondoka. Litadondoka. Litaendeleaje wakati wao wamelikosea? Litaendeleaje wakati hawajalitimilizia? Mwezi wa kwanza ukiutengenezea mazingira mazuri ya kiungu na Mungu wetu aliye hai, ukafata taratibu zake, ukaweka agano na Mungu, hauwezi ukakutana na balaa. Vitu atakayekutana nayo itakwenda kutengenezea mazingira ya kuendelea kumtafuta Bwana, ya kuendelea kuomba na Bwana, ya kuendelea kusimama na Bwana, ya kuendelea kumtafuta Bwana, ya kuendelea kumuita Bwana. Bwana hawezi kukuacha, atasimama na wewe kwa sababu anaelewa. Anaelewa. Biblia inasema nikumbushe, leteni hoja zenu nzito. Maanake kadri unavyoendelea kumkumbusha Bwana ndivyo Bwana atakavyoendelea kukumbuka kwamba tarehe 31 mwezi wa 12 uliniletea ng'ombe madhabahuni, siwezi nikakuacha. Mwezi wa 12 uliingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, wenda siku 40 ni mojawapo ya msingi, ni mojawapo kumtafuta Bwana. Wenda mwezi wa 12 ulienda kanisani ukalipa vipindi 5 redioni, ulienda kanisani wenda ukafanya jambo kwa mtumishi wa Mungu, ulienda kuangalia yatima na wajane barabarani, ulienda kuangalia wazee wasiojiweza, ulienda, ulienda, ulienda. Ndo kanuni ya Mungu ya kuweza kuweka agano ili uweze kumwona Bwana. Usipofanya hivyo, mapigo yaja kwako. Haya maneno ninayasema ikiwa sasa ni Januari, ili Januari ikawe ni njema kwako. Miezi inayokuja usiendelee kulaani, usiseme mwaka huu ni mgumu. Hakuna mwaka mgumu. Kila mwaka Mungu anaoachilia kwako, ukiwa wewe ni mzima, ukafuata kanuni za Jehova Shama, yeye hawezi kukuacha, yeye atasimama na wewe. Hata Ibrahimu alipita kwenye wakati mgumu, lakini alipotisha Bwana alichokitaka kwake kwalo, alipokifanya Bwana aliweza kuonekana kwake. Bwana aliweza kumpa Isaka, hata kama alimpa uzeeni, lakini alifuata kanuni na taratibu za kwake. Nisikilize nikwambie, wewe uliye pamoja na mimi hapa, kanuni za Mungu ukizikosea utaporomoka, Poromoka. Ila ukifuata kanuni za Bwana hautaporomoka. Ipo neema ya Mungu waliomtafuta Bwana, waliosimama na Bwana. Angalia sasa hivi kinachoendelea. Mtu mmoja amenitumia message akaniambia, baba, mbona misiba imekuwa mingi, tumeingia kwenye mwezi mpya, inakuwaje? Mimi nilifikiri itaendelea wakati mwaka unakaribia kuisha. Nikamwambia kuna somo nalileta, nisikilize nikwambie, misiba inayoendelea, kuna vitu vinaendelea. Huyu mtu wakati anamaliza mwaka nini kilifanyika? Oh, kumbe bado inahitajika hata nchi yenyewe, huenda nchi husika inahitajika ifanye kitu. Endapo tunapokuwa tunamaliza mwaka, tunaingia kwenye mwaka, ni nini nchi imefanya? Ni nini nchi imefanya ambacho nimekuja kujifunza? Kumbe na nchi inatakiwa itoe sadaka ambayo ni zaka. Lakini huwa najiuliza, je, kila nchi huwa inafanya hivyo? Hawaifanyi hivyo. Inapokuwa haijafanya hivyo, this is dangerous. Mnapopata zile fedha tofauti tofauti zinazoingia, huwa tunatoa zaka, kwa sababu Biblia inaturuhusu nchi nayo iweze kutoa zaka. Na watu wengi kikito wakielewi. Yawezekana mwingine akamwambia zaka, akakwambia mnataka fedha mwende mkale. Sasa ulitaka tukwambie tunataka nywele, lazima tukwambie tunataka fedha. Katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 27:30 imeandikwa tena zaka zote za nchi, zaka zote za nchi, neno nchi, neno nchi, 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 weka dash dash, nchi ya wapi? Nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Tanzania, nchi ya Denmark, nchi ipi? Anasema hivi, kama ni mbegu ya nchi, au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana. Anasema ni ya Bwana, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Wacha nirudie tena, zaka yote ya nchi, nchi kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni matunda ya Bwana. Lazima nchi pia itoe zaka. Na kama panyawe nchi isipotoa zaka, wao wanatoa zaka. Ni kama nina mamada somo, lakini niko pale pale ninajaribu kuzungumza kujisacrifice kwa ajili ya kutengeneza future iliyo mbele, kwa ajili ya kutengeneza mazingira yaliyo mbele. Nenda kachukua mke umweke ndani bila mahari na bila agano la madhabahuni. Ni kweli inawezekana ukafanya hivyo, na wazee wetu walikuwa wanafanya hivyo. Usipofuata kanuni ya Mungu, angalia watoto watakaozaliwa, kitakachoendelea, laana itakayokuwepo. Lakini pia angalia kanuni ya Mungu utakapoikosea, Kristo atakaporudi kunyakua kanisa, uone kama mtakuwa salama wewe naye. Nina wasiwasi katika hilo, kwa sababu Biblia ni ile ile, haiwezi kabadilika. Hata udumbukizwe kwenye maji uitoe, neno la Mungu liko pale pale, halijawahi kubadilika. Neno fanye kitu chochote bila agano ni hatari kwenye maisha yako. Tumeingia kwenye mwaka, fanya agano na Mungu na huu mwaka. Nawezekana huenda hujajua agano atalifanyeje. Nimejaribu kuweka mfano kidogo tu, nipigie simu nitafute, nitakuelekeza ni nini ambacho nahitajika kukifanya kwaro, na Mungu atakubariki, na neema ya Bwana itakuwa pamoja nawe, na Mungu atainuliwa kwa ajili ya maisha ya kwako, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itakuwa pamoja nawe, na nguvu za Mungu ziwe pamoja nawe kwa ajili ya maisha ya kwako. Asante Mungu kwa ajili ya kipindi hiki, kibariki, na asante kwa ajili ya aliyenipata. Mungu kapate kumwinua na kumwangaza nuru ya uso ulio kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.